Naitwa Imelda Samjela, diwani wa kata ya Pugu.
Mheshimiwa DC, tuna changamoto ya takataka. Yule mkandarasi hatumuhitaji. Kwanza Mheshimiwa DC, hata umpigie simu hapokei, umtumie message hapokei, ajibu, alafu hajali huyu ni kiongozi, huyu ni mwenyekiti, huyu ni mtendaji wala mwenyekiti wa soko. Yaani yeye yuko tu na mambo yake. Unakuta kifusi kimekaa pale cha takataka wiki mbili hakijatolewa. Na ni hatari, kiko kifusi kimekaa karibu na choo. Ni hatari kubwa. Kwa hiyo tunaomba mkandarasi wa taka tubadilishiwe. Tulishamwambia mkurugenzi hatumtaki.
Huyu mkandarasi anayemzungumzia mheshimiwa diwani anatia mashaka, zinakuja barua kutoka ofisini kwako mkuu wa wilaya, lakini haji. Zaidi ya barua tatu, na hadi mwenyekiti wa mtaa tumejitahidi kushirikiana naye, lakini hataki kuja. Ukienda kule kwenye mazingira ni hatarishi kwa wafanyabiashara.
La mzabuni wa takataka. Hatuwezi kuwa na mzabuni asiyetekeleza wajibu wake. Tunataka kila mtu anayepewa kazi kwenye halmashauri ya jiji la Dar es Salaam anatimiza wajibu wake. Mimi ni waahidi, nimelichukua hilo, tutamuondosha. Hatuwezi kuwa na mtu tumempa mkataba, anakusanya hela, analipwa, lakini hatekelezi wajibu wake. Ule ni wizi. Kwa hiyo mimi nimelichukua, kaimu mkurugenzi yuko hapa, tutahakikisha hilo tunalifanyia kazi haraka iwezekanavyo. Tunataka mazingira yetu yawe masafi. Ndugu zangu, tumeshapata taarifa za uwepo wa kipindupindu kwenye baadhi ya mikoa ya nchi yetu. Kwa hiyo na sisi kama wilaya na hata mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla, tangu amezindua kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam, nyinyi wenyewe ni mashahidi, tumekuwa tukifanya usafi wa pamoja kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Na hili nataka niwaombe na nyinyi, hata kwenye soko hili mnavyoboreshewa soko hili, tuhakikishe tunafanya usafi baada ya kufanya mauzo au kabla ya kuanza mauzo. Mazingira yetu yawe ni masafi na salama. Tunauza bidhaa ambazo zinaenda kutumiwa na wananchi, lakini na nyinyi wenyewe ni watumiaji wa bidhaa hizo hizo. Tunataka bidhaa zinazouzwa hapa ziwe safi, salama, ziwe na ubora ambao ni wa kimataifa. Ikiwezekana nyanya inayouzwa hapa kwenye soko la Kigogo Fresh iende kuuzwa hata kwenye supermarket.
Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja, na mchumia juani hulia kivulini. Sasa basi, taasisi inayotoa msaada wa kisheria ya Everlasting Legal Aid inakufahamisha ewe Mtanzania unayepitia changamoto ya migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi, kesi za jinai na madai, kufika ofisini kwetu kupatiwa msaada mbalimbali wa kisheria. Ofisi inapatikana Kigogo Mbuyuni, karibia na roundabout ya Kigogo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0677 044256 au 0757 80 11 44, ama unaweza kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, ama kutembelea YouTube channel yetu kwa jina la Everlasting Legal Aid TV. Everlasting Legal Aid Foundation ni taasisi iliyosajiliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, ikiruhusiwa kufanya kazi zake nchi nzima. Njoo tukuhudumie.